The series I call Coming Back to Jesus, Coming Back of Jesus as King,
Tunaangalia msururu ambao naoita kurudi kwa Yesu kama mfalme
or King's Return.
ama kurejea kwa mfalme.
Today we are going to look at the first few verses in chapter 24.
Tutaangalia mistari ya kwanza ya sura 24 ya Mathayo,
And like I said,
na kama vile niliwaahidi,
this series I will go very slowly
hii nitakwenda polepole
because it's a way of teaching,
maana ni mafunzo
and I want to allow you to get them right.
na ningependa uelewe.
So this morning, our subtopic is the birth pains.
Na leo tutaangalia utungu wa kuzaa.
Matthew chapter 4, beginning in verse 1.
Mathayo 24 ukianzia mstari wa kwanza
It says, Then Jesus went out and departed from the temple,
inasema ya kwamba Yesu akaondoka hekaluni,
and his disciples came up to show him the buildings of the temple.
wanafunzi walimwendea wakamwonyesha jengo ya hekalu.
And Jesus said to them,
Yesu akawaambia,
Do you not see all these things?
je, mwaona haya yote?
Assuredly, I say to you,
Hakika nawaambieni,
not one stone shall be left here upon another
hakuna hata jiwe moja litakalosalia hapa juu ya lingine
that shall not be thrown down.
ya ambalo halitaharibiwa.
Now, as he sat on the Mount of Olives,
Alipokuwa ameketi juu ya mlima Mzeituni,
the disciples came to him privately, saying,
wanafunzi walimwendea faragani wakimuuliza,
Tell us, when will these things be?
tuambie mambo haya yatatukia lini,
And what will be the sign of your coming at the end of the end of the age?
na ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati?
So we begin this series commonly called the Olivet Discourse.
Tunaanza ili haya mafunzo ambayo yanaitwa maongeo ya mlima Mzeituni.
And it's called that because in verse 3 it says,
Maana inaitwa hivyo kwa kuwa mstari wa 3 unasema
Jesus sat on Mount of Olives.
Yesu alipoketi juu ya mlima Mizeituni.
Mount Olivet is just to the east of the Temple Mount in Jerusalem.
Mlima Mzeituni uko mashariki mwa hekalu la Yerusalemu.
There is the Kidron Valley and there is the Mount of Olives.
Kuna bonde la Kidron na mlima wa Mzeituni.
And from the Mount of Olives, Jesus gave his discourse.
Na pale ndipo Yesu anapeana haya mazungumzo.
And the discourse is the last of the three
Na mazungumzo haya ni ya mwisho kati ya tatu
major discourses given by Jesus in Matthew.
ambao Yesu alipeana katika kitabu cha Mathayo.
There were many other discourses recorded in John and elsewhere.
Kuna mazungumzo mengine yameandikwa kwenye Yohana na kwingine,
But in Matthew's gospel,
lakini Injili ya Mathayo
the first one was the Sermon on the Mount.
ya kwanza ni ujumbe juu ya mlima,
It covered chapters 4, 5 to 7.
iko mstari wa 5, wa 6 na wa 7.
That's the most famous sermon that Jesus ever gave,
Huo ndio ule ujumbe ambao unaojulikana sana wa Yesu, ikianza na baraka.
starting with the Beatitudes. Then in verse 13,
Ukienda mstari wa sura ya 13,
we have what is called the mystery parables.
tunazo ile mifano ya siri
They describe the kingdom of God during this period.
inayoeleza ufalme wa Mungu sasa.
And now we come to the third discourse
Na tunakuja zungumzo la tatu,
in Matthew 24 to 25.
Mathayo 24 na Mathayo 25.
Most everything in Matthew 24 and 25,
Mathayo 24 na 25,
if you have the red letter Bible,
ikiwa na Biblia ambayo maneno ya Yesu imeandikwa herufi nyekundu, maandiko mengi iko kwa rangi ya nyekundu.
is in red letters. It is Jesus teaching us.
Ni Yesu anatufunza.
It is also recorded in Mark 13 and Luke 21.
Utaisikia kwenye Marko 13 na Luka 21.
So it is also recorded in Mark 13 and Luke 21.
Utaisikia kwenye Mathayo 13 na 21.
These are the parallel passages that give the Olivet Discourse.
Haya ndiyo masomo yanayoambatana ya Mlima Mzeituni.
The Olivet Discourse
Mazungumzo ya Mlima Mzeituni
is the longest that Jesus ever gave in response to questions or a question.
ndiyo mrefu ambao Yesu alipeana akijibu swali ama maswali.
In verse 3,
Ukiangalia mstari wa 3,
the first question was asked,
kuna swali la kwanza limeulizwa,
when will these things be?
haya yatakuwa lini?
And the question was also asked,
Na pia swali likaulizwa,
what will be the sign of your coming?
Itakuwa ishara gani ya kurudi kwako?
And the third question was, at the end of the age.
Na swali la tatu lilikuwa mwisho wa nyakati.
And some believe there are only two questions.
Na kuna wengine wanasemaga ni maswali mawili.
The English Bible has only two questions marked.
Biblia ya Kiingereza ina maswali mawili.
And the two questions are,
Na hayo maswali mawili ni
when will these things be?
haya mambo yatakuwa lini,
And what will be the sign of your coming and of the end of the age?
na ishara ya kuja kwako na mwisho wa nyakati ni lini?
The second would be one question with two parts.
Na ya pili ni swali moja lenye sehemu mbili.
But it's not uncommon to view them as three questions.
Sio kawaida kuiangalia kama maswali matatu.
And one of my goals in teaching the Olivet Discourse
Na lengo langu moja kufunza haya mazungumzo
is that we learn and understand what it means.
ni tutaelewa inamaanisha nini.
We'll check it in context.
Tutaichukua vile Yesu aliongea.
We'll do what we call sound interpreting
Tutafanya kutafsiri kuzuri
of this passage in light of Bible prophecy.
kwa hii sura kulingana na utabiri wa Biblia.
And Jesus is not answering the first question, when will these things be?
Na Yesu ajibu swali la kwanza, mambo haya yatakuwa lini?
But he will be answering the second question, what will be the sign of your coming at the end of the age?
Anajibu swali la pili, ishara ya kuja kwako,
Which is the focus of Matthew 24.
ambayo ndiyo lengo ya Mathayo 24.
And the first question is dealt with at length.
Na swali la kwanza
It dealt with at length
amelijibu kwa urefu.
in Luke 21.
Ukisoma Luka 21
It deals more with the destruction of Jerusalem.
inaongea kuhusu kuharibiwa kwa Yerusalemu.
And I want to ask a question.
Ningependa niulize,
Why study Bible prophecy?
kwa nini tujifunze utabiri wa Biblia?
Let me give you two reasons.
Nina sababu mbili.
One, the first reason, it is biblical.
Ni kwa sababu ni Biblia.
What we do at N.C.C
Kile tunafanya hapa kanisani,
is we study the Word of God.
tunajifunza neno la Mungu.
And every church should study the Word of God.
Na kila kanisa lapaswa kujifunza neno la Mungu.
If a church does not study the Word of God,
Ikiwa kanisa halijifunzi neno la Mungu, wanafanya nini?
what do they do? I don't know why they call themselves a church.
Sijui kwa nini wajiita kanisa.
We gather to worship the way we have done.
Tunakusanyika kuabudu, kuomba
We gather to pray. We gather to encourage one another.
na kutiana moyo.
But also we gather to hear the Word of God.
Lakini pia tunakusanyika kulisikia neno la Mungu.
So we read the verse, explain the verse, and try to apply the verse to our life.
Tunasoma mstari, tunaeleza mstari, alafu tunajaribu kutumia maishani mwetu.
The study of the subject of prophecy is biblical,
Kujifunza unabii ni Biblia,
and prophecy is prevalent throughout the scripture.
na unabii umejaa kwenye maandiko.
In the 260 chapters in the New Testament,
Sura 260 za Agano Jipya
there are 380 references to the second coming of Jesus.
utasikia kuongea au ikiongea kuhusu kurudi kwa Yesu mara 318.
That is one out of every 30 verses in the New Testament.
Ukisoma mistari 31 utakuwa ukiongea kuhusu kurudi kwa Yesu.
The second coming of Jesus Christ is found out throughout the Old Testament and the New Testament.
Kurudi kwa Yesu inapatikana kwenye Agano la Kale na Agano Jipya.
The second coming or advance is a popular theme of the prophets.
Kurudi kwa pili kwa Yesu ni maneno ambayo manabii waliyaongea.
It is in the Gospels, in the epistles, and in the book of Revelation.
Iko kwa Injili, kwenye barua na kitabu cha Ufunuo.
But the rapture is only a New Testament revelation.
Lakini kunyakuliwa kwa kanisa ni Agano Jipya.
And the second reason we should study Bible prophecy
Na sababu ya pili kujifunza unabii wa Biblia
is that it is beneficial.
ni kwa sababu ina faida.
It is beneficial for three reasons.
Ina faida tatu.
Number one, it cleanses us.
Kwanza, inatutakasa.
1 John 3:3 says,
Yohana wa kwanza 3:3 inasema
everyone who has this hope in him,
kila mmoja aliye na hili tumaini
purify himself just as he is pure.
ajitakase jinsi alivyo mtakatifu.
If you really believe with all your heart
Ikiwa unaamini na moyo wako
that Jesus Christ is coming again, you will live a holy life.
kwamba Yesu anarudi, utaishi maisha matakatifu.
What would you be your motivation?
Ni
Motivation
Motisha yako itakuwa ni nini?
to go into the world and live a sinful life
Akuja ulimwenguni kuishi maisha ya dhambi
if you believe that Jesus Christ is coming back?
na uamini ya kwamba Yesu anarudi.
So we need to live for him.
Tuishie Yesu.
And secondly, it comforts us.
Sa pili, inatufariji.
In John 14, Jesus is speaking of the rapture.
Yohana 14, Yohana anaongea kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa,
But in context, it is still the coming of the Lord.
lakini pia ni kurudi kwa Bwana.
Verse 1 says, let not your heart be troubled.
Mstari wa kwanza unasema, mioyo yenu isijisumbue, muamini Mungu, mniamini.
You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna vyumba vingi,
And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself,
nikienda niwaandalie, nitarejea niwapokee kwangu,
that where I am, there you may also be.
ili nilipo muwepo.
Jesus makes this promise.
Yesu anafanya hii ahadi.
So we are comforted by the fact
Tunafarijiwa na ukweli kwamba
that he's coming again to take us to heaven.
anakuja kutupeleka mbinguni.
And thirdly, it compels us.
Tatu ni kwamba inatupa msukumo.
In John 9:4,
Yohana 9 mstari wa 4,
when Jesus healed the blind man,
Yesu alipomponya kipofu alimwambia,
he said, I must work the works of him
lazima nifanye kazi za yule
who sent me while it is day.
aliyenituma ikiwa mchana.
The night is coming when no one can work.
Usiku waja hakuna ambaye hakuna atakayefanya kazi.
Do you realize that there is coming a time
Unajua kuna wakati unaokuja
when you won't be able to work for God anymore?
ambapo hautaweza kumfanyia Mungu kazi.
It will be because either the Lord will take you home personally.
Inawezekana kwa kuwa pengine Bwana atakupeleka nyumbani, inaitwa kifo,
It is called death. Or Jesus will come and take all the Christians home.
ama Kristo atakuja wapeleke Wakristo wote nyumbani, hiyo ndio inaitwa kunyakuliwa.
It is called the rapture. Either way, there is coming a day
Kuna siku ambayo inakuja
at a time when our opportunity for service will be over.
ambapo wakati wa kudumu utakuwa umekwisha.
And the more we believe and realize
Na vile tunazidi kuamini na kutambua kwamba Yesu anarudi,
that Christ is coming again, the more it should compel us to do the work of him who sent us
ndivyo yapaswa itusukume kufanya kazi za yule aliyetutuma kukiwa bado mchana,
while it is still day. Because the night is coming when no one can work.
maana usiku waja hakuna atakayefanya kazi.
And I've chosen to teach through this prophetic portion of the scripture,
Nimechagua kufunza haya huu utabiri
not only because it is biblical and beneficial,
si kwa sababu ni ya kibibilia na ina faida,
and thirdly, because it is so misunderstood.
lakini kwa sababu wengi hawaelewi vyema.
One of the things that challenges me as a pastor
Ile ambayo inani changamoto kama mchungaji,
is that I hear so much teaching that is wrong and not biblical on subjects
nasikia mafunzo mengi ambayo yako ni mabaya na sio ya kibiblia,
that I want to counter and counter with truth,
ambayo nataka nieleze ukweli
with true biblical teaching.
na mafunzo ya Biblia.
I want us to come back to the same interpretation of the Bible
Ningependa tafsiri Biblia inavyofaa
and of the second coming of Jesus Christ.
kuhusu kurudi kwa Yesu.
Therefore, I'm motivated to make clear
Na kwa hivyo ninamotisha kuweka wazi
what is misunderstood so commonly today.
kile ambacho hakieleweki vizuri leo.
And prophecy has fallen out of fashion.
Na unabii sio wengi wanaupenda.
It is not popular to preach on prophecy anymore.
Sio wengi wanapenda kuhubiri kuhusu unabii.
And a lot of churches have gotten away from prophecy.
Kuna makanisa mengi hayafunzi unabii.
And this, therefore, I want to outline our text this morning.
Na kwa hiyo hebu niwaeleze funzo letu leo.
There are three main points I want to make.
Kuna mambo matatu nitaongea.
Verse 1 and 2 is the prophecy of the king.
Mstari wa kwanza na wa pili ni unabii wa mfalme.
It says that Jesus went out and departed from the temple.
Inasema Yesu akaondoka kwa hekalu.
What is the temple that Jesus departed from?
Ni hekalu gani Yesu anaondoka?
It is called Herod's temple.
Inaitwa hekalu la Herode.
The Jews first built what was known as Solomon's temple.
Wayahudi walitengeneza hekalu ya Suleimani.
King David wanted to build God a house.
Mfalme Daudi alitaka kujengea Mungu nyumba.
But God told him he could not build him a house
Mungu akamwambia hutamjengea
because David was a man of war.
maana umemwaga damu nyingi.
So Solomon was to build God a house.
Na Suleimani akawa mjengee Mungu nyumba.
But David gathered all the material together for the temple.
Daudi akakusanya kila kitu kilichohitajika.
But Solomon built it.
Suleimani ndiye
And It was an awesome temple.
Ilikuwa ni hekalu ya ajabu.
This was the first temple.
Ikawa ni hekalu ya mwanzo.
Then the Babylonians came and destroyed that temple.
Wababiloni wakaja wakaiangamiza
And they carried all of Israel, all Judah away captive for 70 years.
na wakabeba Israeli Yuda utumwa wa miaka 70
Just as Jeremiah prophesied would happen.
kulingana na unabii wa Yeremia.
They are returned from God.
Walikuwa wamemwacha Mungu.
So he brought judgment on them.
Mungu akawaletea hukumu.
When the people returned after the captivity,
Watu waliporudi baada ya kutekwa chini ya utawala wa Zerubabeli, Nehemia na Ezra,
under Zerubbabel, Nehemiah and Ezra, Nehemiah helped build the walls,
Nehemia alisaidia kujenga kuta,
and Zerubbabel helped rebuild the temple.
Zerubabel akajenga hekalu,
This was the second temple.
likawa ndio hekalu la pili.
This temple was not very big.
Haikuwa kubwa,
It was not beautiful as the earlier temple.
haikuwa mrembo maridadi kama ile ya mwanzo,
It was not imposing as the earlier temple.
haikuwa ya ajabu kama ya kwanza.
And when they were dedicating the temple,
Walipokuwa naiweka wakfu,
the older people who had seen Solomon's temple
wazee waliokuwa wameiona hekalu ya Suleimani walilia wakahuzunika,
wept and were sad because it was not as nice as Solomon's temple.
maana haikuwa maridadi kama ya Suleimani.
And since the young people had not seen anything like that,
Na kwa kuwa vijana hawako wameiona,
they thought it was awesome.
waliona ikiwa ya ajabu,
They rejoiced and celebrated over it.
walifurahia wakaishangilia.
And the Bible says the voices of the old people
Biblia inasema sauti ya wazee
weeping and the young people celebrating,
akulia na vijana wakisherehekea
blended together so you could not tell what was going on.
iliungana pamoja, ungeelewa kulikuwa kunaenda vipi.
You know, when you are getting old,
Unajua, unapozeeka
you talk about the good old days.
unaongea kuhusu siku za zamani zilizokuwa mzuri.
Ask an old timer
Hebu uliza mtu wa zamani,
what they talked about in the old days.
waliongea nini siku za zamani?
And he will tell you, we talked about the good old days.
Anakuambia tuliongea kuhusu siku za zamani mzuri,
Always living in the past.
daima kuishi siku zilizopita.
Zerubbabel temple continued until the time of Christ.
Hekalu ya Zerubabeli iliendelea mpaka siku ya Kristo, na akiendelea
Along the way, King Herod decorated it and enlarged it.
Mfalme Herode akairembesha, akaipanua,
He took the foundation of the temple and enlarged it
akachukua msingi wa hekalu akaupanua, akiwa na kuta za kusimamisha,
with a retaining wall. He built a bigger, more beautiful temple.
akajenga hekalu kubwa maridadi.
Some call it the third temple.
Wengine wanaita hekalu ya tatu,
But it's really the second temple that was added on to by Herod.
lakini ni hekalu la pili ambalo linapanuliwa na Herode,
Then it became as Herod's temple.
ikajulikana kama hekalu la Herode.
And this second temple is the temple that Jesus is departed from in our text.
Na kwenye hekalu ya pili, hapo ndipo Yesu yuko katika hili somo.
Verse 1 says, and his disciples came to show him the buildings of the temple.
Mstari wa kwanza unasema wanafunzi wakaja kumwonyesha majengo ya hekalu.
It was a big, a big complex and grounded.
Lilikuwa jengo kubwa.
And the disciples were Galileans,
Wanafunzi walikuwa wa Galilaya,
all country and sophisticated Lord.
ama vijana toka mashambani,
They hadn't been in the big city.
hawakuwa wametembea mjini.
They were all struck and amazed at the temple.
Walishangazwa na hekalu.
And by the way, in context,
Na kwa hii maandiko
in Matthew 23, Jesus had had his 8 woes in the stern warning
Mathayo 23, Yesu alikuwa ashatoa zile ole na ane kwa onyo lake
in that sermon against the Pharisees, Sadducees, and the scribes.
alipokuwa anahubiri kinyume na Mafarisayo, Masadukayo na waandishi.
He called them whitewashed tombs.
Aliwaita makaburi yaliyopakwa rangi nyeupe.
Then Jesus closed chapter 3 with verses 37 and 38.
Na Yesu anamalizia mstari sura 23 mstari wa 32, 37 na 8,
And he said, Oh, Jerusalem, Jerusalem,
anasema ole o Yerusalemu, Yerusalemu,
the one who killed the prophets and stones those who are sent to her.
wewe uliyewaua manabii na kuwaua waliotumwa,
How often I wanted to gather your children together,
mara ngapi nitamani kukusanya watoto wako
as a hen gathers her chicks under her wing,
kama kuku anavyokusanya chini ya mabawa yake, lakini hamkuwa tayari.
but you are not willing. See, your house is left to you desolate.
Nyumba yenu imeachwa ukiwa.
Jesus is talking about their temple
Yesu anaongea kuhusu hekalu yao
and nation being destroyed.
na taifa likiangamizwa.
And in verse 39 he says,
Mstari wa 39 anasema, naliwaambieni
for I say to you, you shall see me no more till you say,
Hamtaniona tena mpaka mseme
blessed is he who comes in the name of the Lord.
heri ajaye katika jina la Bwana.
That is the second coming.
Hiyo ni kurudi kwa pili.
Jesus pronounced his words.
Yesu anatangaza ole zake.
He said, how often I wanted to gather your children together,
Anauliza, mara ngapi nilitamani kukusanya watoto wako, lakini hamko tayari.
but you are not willing. Your house is left to you desolate.
Nyumba yenu imeachwa ukiwa.
They won't see him again until he comes back in the second coming in power and glory.
Hawatamuona tena mpaka arudi mara ya pili kwa nguvu na utawala.
Now in chapter 24, as Jesus came out of the temple,
Ukija sura 24, Yesu anapotoka kwa hekalu,
the disciples came and said,
wanafunzi wakaja akamwambia,
look at these buildings of the temple.
hebu angalia haya majengo ya hekalu.
But Jesus was not excited all about the buildings.
Yesu hakuwa na msisimko wa majengo.
He's referring to the temple and all of its buildings. He's referring to the temple
Yeye anaongea kuhusu hekalu na majengo yake yote.
and all of its buildings. And he said, now do you see all these things?
Anaambia, unaona haya mambo yote?
And he says, assuredly I say to you,
Anawaambia, hakika nawaambieni,
no one stone shall be left here upon another
hakuna jiwe litakaloachwa juu ya lingine ambalo halitaharibiwa.
that shall not be thrown away. This statement that Jesus made is prophetic.
Haya maneno ya Yesu ni ya kinabii.
Within just a few years, in 70 AD,
Miaka michache tu, mwaka wa 70 AD,
that Titus would come with the Roman armies
Titus atakuja na jeshi la Waroma
and would destroy the city of Jerusalem and the temple.
angamize mji wa Yerusalemu na hekalu,
And not one stone was left upon another.
na hakuna jiwe liliachwa juu ya lingine.
And the event was recorded by Josephus,
Na historia hii imeandikwa na Josephus,
the Roman historian in his Jewish wars.
ambaye anaandika historia ya Kirumi na akiongea kuhusu vita vya Wayahudi.
He described that over a million Jews died of starvation.
Anasema zaidi ya Wayahudi milioni waliyekufa njaa
They were eating their own babies.
walikuwa nakula watoto wao wenyewe,
They threw the babies off the walls
wakarusha watoto kwa ukuta
and they piled all around it.
na wakawazingira,
And somehow the temple got fire.
na hekalu ikaungua,
The gold melted and the temple was disassembled.
dhahabu ikayeyuka na hekalu likabomolewa,
One stone at a time to get to the gold.
jiwe moja baada ya lingine akufikia dhahabu,
Jesus' prophecy
kama vile Yesu alikuwa ametabiri.
was literally fulfilled in AD 70.
Ilisitimika mwaka wa 70.
The Zerubbabel temple that Herod had decorated and rebuilt,
Hekalu ya Zerubabeli, ambayo hekalu alirembesha na kujenga,
which at the start worked in 20 BC
ilianza kujengwa 20 BC,
and was finished in 64 AD.
ikamalizika mwaka 64 AD.
There were only 6 years that the Jews got to enjoy it
Ilikuwa tu miaka 6 ambapo Wayahudi walifurahia
before it was destroyed by Titus
kabla ijaangamizwa na Tito.
in the Seventh Jewish revolution
Kwa ule ukatili ama mapinduzi ya Wayahudi
that was put down by Titus and the Roman armies.
iliyoletwa na Tito na majeshi ya Kirumi.
So we see Jesus as a prophet.
Tunamwona Yesu akiwa nabii, anasema
He said, heaven and earth shall pass away, but my words will by no means pass away.
mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu yatapita.
Everything that Jesus said was perfectly fulfilled.
Yale Yesu aliongea yalitimika.
That is the prophecy of the king.
Huo ndio utabiri wa mfalme.
And verse 3 led to the second point.
Na ukienda mstari wa 3 unapata pointi ya pili,
It is the question for the king.
na ni swali la mfalme.
And it says, now as he sat on the Mount of Olives,
Inauliza, Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni,
the disciples came to him privately saying,
wanafunzi walimwendea faragani wakamuuliza,
tell us, when will these things be?
tuambie mambo haya yatatukia lini?
And we know the disciples who asked this question.
Na tunajua wanafunzi waliuliza hili swali.
When you go to Mark 13:3,
Ukienda Marko 13 mstari wa 3
it tells us that Peter, James, John, and Andrew
inasema Petero, Yakobo, Yohana na Andrea ndio wanafunzi.
were the disciples. These four disciples were the ones who asked Jesus, when will these things be?
Hao wanafunzi wanne ndio waliuliza Yesu, haya mambo yatatukia lini?
And what will be the sign of your coming
Na ishara ya kuja kwako itakuwa gani?
and of the end of the age?
Na ya mwisho wa nyakati.
I've already mentioned that the first question, when will these things be,
Nishawaambia swali la kwanza, haya mambo yatakuwa lini?
is talking About the destruction of Jerusalem.
Inaongea kuhusu maangamizo ya Yerusalemu.
And the disciples could not believe it.
Na wanafunzi hawangeamini.
They thought, how could this huge stone be thrown down?
Walifikiria, haya mawe makubwa hivi yawezaje angushwa?
Some of the stones in Herod's temple
Baadhi ya miamba katika hekalu la Herode
were the size of a train boxcar.
ilitoshana na mbogi ya gari moshi.
Some were 40 feet long,
Ingine ilikuwa na urefu wa futi 40 na kimo cha fiti 15 na upana wa futi 15.
15 feet high, and 15 feet wide. They were all quarried at the mountain of Jerusalem,
Yote ilichimbwa milima ya Yerusalemu
shipped, and then they locked and locked in a place. So this was blowing their minds.
na ikabebwa ikapangwa kwa njia ya kushangaza.
How could one stone not be left upon another? Yes.
Ingewezekanaje haya mawe yabomolewe?
It would take an earthquake or an opposing army to tear it down.
Pengine itagharimu mtetemeko wa ardhi ama tsunami kuiangusha.
The disciples were upset and worried.
Wanafunzi wakawa na wasiwasi.
And Jesus answers their question in Luke 21.
Yesu anawajibu Luka 21.
Now the second question is our focus in this series.
Na tunaangalia swali la pili,
Which is the focus of this series?
na ambayo ni lengo la mafunzo haya.
What will be the sign of your coming
Ishara ya kuja kwako ni ipi?
and of the end of the age?
Na ya mwisho ya nyakati, ishara itakuwa gani?
What will be the sign? That is what we ask.
Haya ndio tunauliza.
These are the some things we need to understand first.
Haya ni mambo tupaswa kuyaelewa.
When the disciples asked the question,
Wanafunzi walipouliza hili swali,
when will be the sign of your coming?
ishara ya kuja kwako,
The word coming is the word parousia.
neno kuja ni neno parousia
The word has the idea of presence.
ambayo inaongea kuhusu uwepo.
It's a common word for someone appearing or coming.
Ni neno la kawaida la mtu anayeonekana ama kuja.
And referring to Jesus' second coming,
Akiongea kuhusu kurudi kwa Yesu,
it means he would come and be present as the king.
anasema atakuja na aweko kwa mfalme.
He would come as the Messiah.
Anakuja kama Masia.
He would come as the one who would reign on the throne of David.
Anakuja kama atakayetawala kwenye enzi ya Daudi.
And these disciples did not know anything about the rapture.
Wanafunzi hawakujua chochote kuhusiana na kunyakuliwa.
The rapture, listen very carefully.
Ningependa unisikize.
The rapture is not the second coming.
Kunyakuliwa kwa kanisa sio kurudi mara pili kwa Yesu.
The rapture is that New Testament mystery
Kunyakuliwa kwa kanisa ni ile siri kubwa ya Agano Jipya
revealed first by Jesus in John 14,
ambayo ni Yesu aliongea mara ya kwanza Yohana 14,
when he will come and catch the church to meet the Lord in the air.
ambapo atakuja anaungana na kanisa angani.
It is when true Christians will be raptured or caught up.
Inakuwa ni ule wakati wa Kristo watanyakuliwa.
Paul reveals this in 1 Thessalonians 4:16.
Na Paulo anaiongea Wathesalonike wa kwanza 4:16,
And he said, the Lord himself will descend from heaven
anasema Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni
with a shout, with the voice of an archangel,
na sauti ya malaika na tarumbeta ya Bwana,
and with the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first.
wafu katika Kristo watafufuka.
Then who we are alive, and remain shall be caught up or raptured together with them in the cloud to meet the Lord in the air.
Alafu sisi tulio hai tutaungana ama kunyakuliwa pamoja na wao kukutana na Yesu angani,
And thus we shall always be the Lord.
na tutakuwa na Bwana daima.
And this will happen, I believe, before what we know,
Na hii itatukia, naamini kabla ya kile tunajua,
the tribulation of 7 years.
wakati wa dhiki kuu.
The last 3.5 years are known as the Great Tribulation.
Miaka ya 3.5 ya mwisho inaitwa dhiki kuu.
At the end of the Great Tribulation, Christ will come back in the second coming.
Na mwisho wa dhiki kuu, hapo ndipo Yesu atarudi kwa mara yake ya pili.
Simply stated, the rapture is the church getting caught up to the meet the Lord in the air.
Ukieleza kwa wepesi, kunyakuliwa kwa kanisa ni kanisa likiinuka kukutana na Bwana angani,
The second coming is the church coming back with Christ.
na kurudi kwa pili ni kanisa hilo likirudi duniani na Kristo.
It is a visible coming to establish the kingdom on earth
Ni kurudi kutakakoonekana kuleta ufalme duniani za miaka 1000
for 1,000 years as Christ reigns on the throne of David.
na Kristo akitawala kwenye enzi ya Daudi.
So when the disciples ask,
Wanafunzi wanapouliza
what will be the sign of your coming?
ishara Ya kurudi kwako
it means Jesus' second coming, not the rapture.
inaongea kuhusu kurudi mara ya pili kwa Yesu, sio kunyakuliwa.
Now this is my conviction.
Huu ndio unakuwa ushawishi wangu.
If you understand it this way, the whole sermon makes more sense.
Ukielewa hivi, ujumbe huu unauelewa vizuri.
Nowhere in this discourse,
Hakuna mahali kwenye haya maongeo
Jesus is teaching on the rapture.
ambapo Yesu anaongea kuhusu kunyakuliwa.
When Jesus said, two will be in the field,
Yesu anaposema wawili watakuwa kondeni,
one will be taken, the other left,
mmoja atachukuliwa mwingine abaki,
he's not referring to the rapture.
aongei kuhusu kunyakuliwa.
When Jesus says, two women will be grinding at the mill,
Yesu anaposema wanawake wawili watakuwa wanasiaga,
one will be taken to the left and the other left,
mmoja atachukuliwa na mwingine arudi aachwe, hiyo sio kunyakuliwa.
that is not the rapture. Some have tried to press this passage
Wengine wamejaribu kuisukuma
into teaching the rapture of the church.
ikiongea kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa,
While it is true that the rapture will also result in some who are taken away
ingawa hata kunyakuliwa kuna wengine watakaochukuliwa na wengine wabaki,
and others left behind, it is to understand Matthew 24
ni kuelewa Mathayo 24
as speaking about the second coming.
ikiongea kuhusu kurudi mara ya pili kwa Yesu.
Are you getting me? Are you getting me? If you are not getting me, you write down, you ask a question, you put in the basket.
Nimewapoteza.
After that, I will answer you. And if I will answer it in the next sermon, I will not answer you. I will tell you, please come the next Sunday. Okay? So while it is true
Ingawa ni ukweli,
that the rapture will also result in some being taken away
wakati wa kunyakuliwa kuna wale watakaochukuliwa na wengine wabaki.
and others left, Matthew 24 speaks about the second coming of Jesus.
Mathayo 24 inaongea kuhusu Yesu akirudi duniani mara ya pili.
When Jesus gives us the parable of the fig tree,
Wakati Yesu anatupatia mfano wa mti wa mtini,
he's not telling us that the rapture is coming soon.
aongei kuhusu kwamba kunyakuliwa kuna karibia.
Everything we read in Matthew 24 and 25
Yote utakaosoma Mathayo 24 na 25
is the answer to the disciples' question.
ni jawabu la wanafunzi.
What will be the sign of your coming?
Ishara ya kurudi kwako itakuwa gani?
What coming?
Kurudi kupi?
The second coming, not the rapture.
Kurudi mara ya pili, sio kunyakuliwa.
The disciples didn't even know about the rapture.
Wanafunzi hawatakuelewa maneno ya kunyakuliwa.
The rapture was a revelation that would come later.
Kunyakuliwa ni ufunuo utakao kuja baadaye.
As we read in these two chapters, it's about the second coming or second advent of Jesus Christ,
Tunaposoma hizi sura mbili, inaongea kuhusu Yesu akirudi mara ya pili,
which is recorded when it takes place in Revelation chapter 1 and 19.
ambapo imeandikwa Ufunuo sura ya kwanza na 19.
King of kings and the Lord of lords.
Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana.
His head and hair were like white, like wool,
Kichwa na nywele zake ni kama pamba,
and his eyes like a flame of fire.
macho yake ni kama moto,
Out of his mouth goes a sharp sword.
kinywani pake kuna upanga, anashuka na hukumu.
He comes in judgment. His feet were like fine brass.
Miguu yake ni kama chuma
His voice as the sound of many waters.
na sauti yake ni kama ya maji mengi.
He's coming back in power and glory and majesty.
Anarudi kwa nguvu, utukufu.
How glorious that will be.
Itakuwa ya utukufu kiasi gani?
Then the disciples asked the second part of that question.
Wanafunzi wanauliza sehemu ya pili ya hilo swali, mwisho wa nyakati ama ulimwengu.
At the end of the age of the world. In the Greek, it is what we call the era.
Wayunani wanaitamka aenos.
They are talking about the literal end of the earth.
Wanaongea kuhusu mwisho wa dunia,
They are talking about the end of this age, of this time period.
wanaongea kuhusu mwisho wa nyakati hizi.
At the end of this period, we are going to have 7 years of the tribulation,
Na mwisho wa kipindi hiki kunakuwa na miaka 7 ya dhiki
which are the 7 years of Daniel's prophecy.
ambayo utaipata kwenye unabii wa Danieli,
Then the second coming and the 1,000 of the Christ reign.
kuja mara ya pili na utawala wa miaka 1000 wa Yesu.
At the end of age is the end of the era
Na mwisho wa nyakati ni mwisho wa wakati
that disciples were living in.
ambao wanafunzi walikuwa na uishi,
It is the end of the era we are living in today as well.
ni mwisho wa nyakati zetu.
Now we move from the question to the king. The question to the king in verse 3 to the admonition.
Tunatoka kwa swali la mfalme tunaenda kwa mafunzo.
Let me explain.
Ningependa nieleze
Though at one time I explained it. The rapture
kunyakuliwa
is different from the second coming.
Ni tofauti na kurudi mara ya pili.
Get that one very clear.
Hiyo tuielewe vizuri.
The rapture
Kunyakuliwa
is different from the second coming.
ni tofauti kurudi mara ya pili.
So, we move from the question to the king in verse 3
Tunatoka kutoka swali la mfalme mstari wa 3,
to the admonition from the king in verse 4 to 14.
alafu maneno ya mfalme mstari wa 4 hadi 14.
In verses 4 to 14,
Mstari wa 4 hadi 14.
and this is where I want you to be very keen.
Hapa ningependa mnisikize.
Jesus gives the general characteristics of the age leading to the end of the age.
Yesu anaeleza jinsi kizazi kilipo mpaka vile itakavyofikia mwisho wake.
The general characteristics
Tabia za kawaida
of the age leading to the end of the age.
ya kizazi kielekea mwisho wa kizazi.
Remember, they asked him,
Hebu kumbuka ndio walimuuliza
what will be the sign of your coming
ishara ya kurudi kwako na ya mwisho wa nyakati.
and of the end of the age? Jesus will describe the kinds of things that will exist in the world
Yesu ataeleza baina ya mambo yatakayo duniani
that will lead up to this last 7-year period of man's history on earth.
ambayo itafikia miaka hii ya mwisho 7 ya mwanadamu duniani.
And I want you to notice Jesus described these things in verse 8.
Hebu ona Yesu anaieleza mstari wa 8.
He says, all these are the beginning of sorrow.
Anasema yote haya ni kama mwanzo ya maumivu.
The beginning of sorrows. Sorrow means birth pains.
Maumivu haya ni ya kujifungua mtoto.
And I think we are living, we have seen, we have started experience sorrows.
Na tumeanza kuona haya maumivu.
It means birth pains.
Inaongea kuhusu maumivu ya kujifungua mtoto.
I obviously never experienced that.
Hii sijaipitia.
But I've watched my wife
Hii nimemwona mke wangu
give birth to children.
akijifungua watoto wawili.
I watched her go through labor.
Nimeona na hiyo uchungu.
I was thankful
Nishukuru
I was not a woman.
nilizaliwa mwanaume.
But I appreciate her.
Ninamshukuru.
I thank God for hard work.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya bidii yake.
She carried the baby all that time
Alibeba watoto nyakati hizo
and gave birth to the baby.
na akajifungua.
When women start labor,
Akina mama wanapoanza uchungu
they have contractions.
wana zile zinaitwa contraction.
They are painful and get stronger and stronger
Inakuwa na uchungu na uchungu huzidi
until they get one big pain.
mpaka wanakuwa na uchungu mmoja mkubwa.
Most times,
Na mara nyingi
during the process, you want to change your mind. They want to change their mind.
wakati wangependa kubadilisha mawazo,
And they say, I don't want to have a baby.
sitaki kujifungua, peleke nyumbani, tutoke hapa.
Take me home. Let us get out of here. But when the labor pain starts,
Lakini maumivu yakianza,
there is no turning back.
hakuna kurudi nyuma.
You can't change your mind. It's too late.
Hawezi badilisha mawazo yako.
These signs we are going to talk about,
Hizi ishara utakazoongea kuzihusu
they are like labor pains.
ni kama uchungu wa kujifungua.
They will get stronger and stronger and stronger.
Itaendelea kuzidi kuwa nguvu na nguvu,
And they will culminate into the tribulation.
na mwisho wake utakuwa ni dhiki.
This labor pain that we will study
Haya uchungu utakaojifunza
are the characteristics of the world we live in now.
ndio ulimwengu tunaoishi leo,
And eventually they will culminate in the tribulation period.
na mwisho itakuwa ni kipindi cha dhiki.
And I believe that the church will be raptured before the tribulation.
Imani yangu ni kwamba kanisa itanyakuliwa kabla ya dhiki.
During the tribulation period, the Antichrist will be revealed.
Wakati wa dhiki, mpinga Kristo atafunuliwa.
Sign a covenant with the nation of Israel
Atakuwa na mkataba na taifa la Israeli miaka 7.
for 7 years. And all these things, as God pours his wrath upon the Christ rejecting one,
Na hayo mambo yote itakuwa ni ghadhabu ya Mungu kwa ulimwengu uliomkataa Kristo,
in Christ's return to establish his kingdom.
akirudi kuanzisha ufalme wake.
And I want you to notice, there are 6 birth pain signs of the present age.
Nataka uone kuna uchungu 6 za kizazi hiki.
Hallelujah. Hallelujah. The first is deception.
Na maumivu ya kwanza ni kuhadaiwa.
Verses 4 to 5.
Mstari ni wa 4 na wa 5.
We are going to live in a world in which there is spiritual and religious deception.
Tunaishi ulimwengu ambao kuna kuhadaiwa kwa kiroho na kwa kidini.
There will be a lot of demonic activity that will deceive people.
Kutakuwa na matukio mengi ya kipepo itakayodanganya watu.
It's a warning when Jesus says, take heed.
Ni ishara, ni onyo ambayo Yesu anasema mjichunge,
That's why I call it the king's admonition.
ambao nayaita ni maonyo ya mfalme.
He's warning us and instructing us to be careful.
Anatuonya tuwe waangalifu.
He says, take heed that no one deceives you.
Anasema mjihadhari, msidanganywe.
We are living in a world today
Tunaishi ulimwengu leo
where many people are being deceived.
ambapo wengi wanadanganywa.
For many will come in my name,
Wengi watakuja kwa jina langu
saying, I'm Christ, and will deceive many.
wakisema mimi ndiye Kristo, watawapotosha wengi.
And the word Christ is the Greek equivalent to the Hebrew word Messiah.
Na hili neno Kristo ni la Kiyunani linalosema, inamaanisha Masia
It means anointed one.
aliyepakwa.
He says, I'm the Christ, the anointed one.
Anasema mimi ni Kristo aliyepakwa.
We know we live in a world since the time of Christ, in which many claim to be Christ.
Tunaishi ulimwengu atangia kurudi kwa Kristo ambapo wengi wanadai kuwa Kristo.
Even recently, there was Jim Jones of the Temple Guana.
Hata majuzi kuna mwingine alikuwa anaitwa Jim Jones wa hekalu la Guyana.
We in Kenya, even in Kenya, we have people who are claiming to be Christ.
Hata hapa kwetu na wale wanajiita Kristo.
We have Jehovah Wanyonyi in Bungoma.
Tuna Wanyonyi Bungoma.
He died. He died. Jehovah Wanyonyi died. Okay, that tells it is a false.
Inamaanisha ni muongo.
There is the late Messiah Ondeto.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Masia Ondeto.
Do you know the Legio Maria? That was the Messiah Ondeto.
Huyo ndio wao.
The people who are walking with the saris, me, Jesus said,
Yesu alisema
many will be deceived and believe that the Christ has come.
wengi watadanganywa, amini Yesu ashakuja.
Many false religions came that they have the Messiah.
Madini nyingi za uongo wanadai wana Masia.
1 John 4:3 says,
Yohana wa kwanza 4:3 anasema
every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh
roho ambayo haikiri kwamba Yesu amekuja kwa mwili sio ya Mungu.
is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming and is now already in the world.
Na hii ni roho ya mpinga Kristo ambao mlisikia anakuja na yuko ulimwenguni.
And the word Antichrist means a couple of things.
Hili neno mpinga Kristo inamaanisha mambo mengi.
It means against Christ.
Inamaanisha kinyume na Kristo, inamaanisha badala ya Kristo.
It means instead of Christ. Today we have many religions that are anti-Christ.
Leo tuna dini nyingi ambazo zinapinga Kristo.
They use the name of Christ, but they don't really believe in the biblical Christ.
Wanalitumia jina la Yesu, hawaamini Yesu wa Biblia,
They don't believe he's the second person of the Godhead.
hawaamini yeye ndiye wa pili kwa uungu mtakatifu,
They don't believe he came in the world through the womb of the Virgin Mary.
hawaamini alikuja kupitia Bikira Mariamu,
They don't believe he lived a sinful life, sinless life.
hawaamini aliishi maisha yasiyo ya dhambi,
They don't believe he's God in the flesh
hawaamini ya kwamba yeye ni Mungu katika mwili
and died in substitute for us.
na alikufa kwa niaba yetu,
They don't believe he rose from the dead.
hawaamini alifufuka,
They don't believe he has ascended into heaven.
hawaamini alipaa kwenda mbinguni,
They don't believe he sits at the right hand of the Father.
hawaamini anaketi kwa mkono wa kuume wa Baba,
They don't believe he's the only way to heaven.
hawaamini yeye ndiye njia ya pekee kwenda mbinguni, hawaamini anarudi.
They don't believe he's coming back again. They make their own Jesus.
Wamejiumbia Yesu wao.
Antichrist means against Christ.
Mpinga Kristo inamaanisha aliye kinyume na Kristo.
There are a lot of people today who are against Christ.
Kuna wengi leo ambao wako kinyume na Kristo.
If you just mention his name, people panic.
Ikiwa utataja jina lake watu wanatetemeka.
If you can use his name in to swear, but if you use his name in adoration or love, some people say, when they see Israel fighting Iran,
Ikiwa unatumia jina lake kuapa, watu wengine wanasema wakiona Israeli wanapigana na Iran
they say it's the end of the time.
wanasema ni mwisho wa nyakati.
Bado, bado, bado. The end of the age, bado. And you will hear, you will see worse and worse.
Vita utazisikia, utazisikia
And you will hear them. Rumors of wars, and small regional wars.
Uvumi wa vita na vita za mahali karibu.
And the Bible says, see that you are not troubled.
Na Biblia inasema, ona hamjasumbuka,
See that you are not troubled.
msisumbuke.
And the reason I point this out is that so many Christians panic today when there is a war starting.
Na sababu nawaeleza hii ni kwamba Wakristo wengi wana wasiwasi wakisikia vita,
And they think Jesus is coming right then.
wanasema sasa Yesu anarudi.
Yes, we should live in constant expectation of the rapture.
Tuishi tukitarajia kunyakuliwa.
We could be raptured right now.
Tuweze nyakuliwa sasa,
You could be raptured before you leave this church.
tuweze nyakuliwa kabla utoke kanisani, tuweze nyakuliwa wakati wowote.
We could be raptured anytime. But you don't need a war to tell you that Jesus is coming.
Lakini hauhitaji vita ujue kwamba Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
And he continued to say, for all these things must come to pass,
Anaendelea kusema haya mambo yote yatatukia, mwisho bado.
but the end is not yet. My own translation here was don't panic.
Tafsiri yangu ni kwamba usiwe na wasiwasi.
This is just a part of the significant distinct period in history that we live in.
Hii ni kipindi cha historia ambacho tunaishi.
He explained and says, for nation will rise against nation.
Anaeleza kwamba taifa litainuka dhidi ya taifa. Nilipoona Rais Trump akisema,
When he was talking to the president of Ukraine,
alipokuwa anaongea na rais wa Ukraine,
and he said, you want to bring the Third World War.
anaambia wewe ndio unaleta vita vya tatu vya ulimwengu.
The Third World War
Vita vya tatu vya ulimwengu haitakuja
will not come until we are raptured.
mpaka tunyakuliwe.
After we are raptured, there will be the Third World War.
Baada ya kunyakuliwa kuwe na vita vya tatu vya ulimwengu.
Unasema, Pastor, what are you saying? It will be the end. The Third World War
Vita vya tatu vya ulimwengu inakuwa mwisho wa dhiki.
will be at the end of the tribulation. The tribulation starts after the rapture.
Dhiki inaanza baada ya kunyakuliwa.
And the Antichrist comes and makes a covenant with Israel.
Mpinga Kristo anakuja, wanakuwa na mapatano na Israeli,
And the rapture can take place at any time.
na kunyakuliwa kwaweza tukia wakati wowote.
And when Antichrist makes a covenant with Israel,
Mpinga Kristo akifanya magano na Israeli,
all the nations of the world will gather together again in battle.
mataifa yote ya Israeli itakusanyika kwa vita.
The third birth pain or sign will be disasters.
Maumivu ya tatu itakuwa mikasa.
This is the one we hear about most.
Hii ndio tunasikiaga sana.
Verses 7 to 8 says,
Mstari wa 7 hadi 8 inasema, na kutakuwa na kiangazi, tauni,
and there will be famines, pestilences, earthquakes in various places.
matetemeko ya ardhi sehemu tofauti.
All these are the beginning of sorrows.
Na hii itakuwa ndiyo mianzo ya huzuni.
That is the beginning of the labor pains.
Hiyo ndio mwanzo wa utungu.
As labor pain lead to the birth of a child,
Kama vile uchungu unaleta kuzaliwa kwa mtoto,
these labor pains lead to the birth of the kingdom age.
hii itatuelekeza kuzaliwa kwa ufalme,
The new age when Christ will reign on the earth in righteousness.
kizazi ambacho Yesu atatawala duniani.
And many times war results in famines.
Na mara nyingi vita huleta kiangazi.
I remember before the war, the Ukraine-Russian war came to be,
Nakumbuka kabla ya vita vya Ukraine na Russia,
the prices of things were down.
bei ya vitu ilikuwa chini.
After a week of the war, the prices jumped up.
Baada ya juma moja bei zikapanda.
And after this war between Iran and Israel,
Na baada ya vita kati ya Iran na Israeli,
we still have prices running up.
utaona vitu vikipanda bei.
We should get prepared for that.
Tujiandae.
You can't say it can't happen, it will happen.
Unasema haitatukia, itatukia.
Where we are heading to, we are heading for the prices to go up.
Kule mbele bei ya vitu itapanda,
The prices of fuel will go right, almost twice as much.
mafuta itapanda, pengine hata mara mbili.
These are birth pains.
Hii ni uchungu,
These are labor pains,
ni uchungu wa kujifungua
which are leading to the birth of the kingdom age.
ambazo zinatuelekeza kwa mwisho wa nyakati.
Then there is pestilence.
Alafu kuna tauni,
There is AIDS virus.
kuna ukimwi.
I was watching in the UK, there is what we call meningitis.
UK wanakiona wanaita meningitis na inaua vijana.
And it's killing young people. We have Ebola.
Kuna Ebola.
During the tribulation, there will be many earthquakes.
Wakati wa dhiki kunakuwa na mitetemeko ya ardhi na kuna miji mingi ambayo itaanguka.
And cities will be completely leveled. These are the birth pains.
Huu ni uchungu wa kujifungua.
The fourth birth pain
Na uchungu wa nne
or characteristic of our age
ama matukio ya nyakati zetu
is defamation or persecution of Christ's followers.
itakuwa kuharibiwa jina ama kuteswa kwa Wakristo.
Verses 9 to 10 says,
Mstari wa 9 hadi wa 10 unasema,
then they deliver you up to tribulation
kisha watawatoeni ili mteswe na muuawe,
and kill you. And you will be hated by all nations for my name's sake.
mataifa yote watachukia kwa sababu ya jina langu.
And then many will be offended,
Wengi wataiacha imani yao,
will betray one another and hate one another.
watasalitiana na kuchukiana.
And Jesus is talking to his disciples.
Yesu anaongea na wanafunzi wake.
All the apostles
Mitume wote
died martyr's death,
walikufa kifo cha walikufia imani yao,
except John the Apostle.
isipokuwa mtume Yohana.
They were all murdered for their faith in Jesus Christ.
Waliuawa kwa sababu waliamini Yesu.
The blood of the martyrs
Damu ya wa mashujaa wa imani
is the seed of the church.
ndiyo mbegu ya kanisa.
It is the church's long history of martyrdom and persecution.
Ni historia ndefu ya watu kufia imani yao kwa kanisa.
It is sad that so many times Christians are put to death for their faith.
Inahuzunisha kwamba Wakristo wameuawa mara nyingi kwa kuwa wameamini.
We see a rise of anti-Semitism today in the world.
Tunaona ulimwengu unainuka kuchukia Israeli.
We see this anti-Christian mentality,
Tunaona haya mawazo ya kuchukia Ukristo,
a hatred of Christianity and the things of God.
kuchukiwa kwa Kristo na kuchukia mambo ya Mungu.
And the fifth mark or birth pain is apostasy or departure.
Na ishara ya tano ya uchungu ni kuiacha imani.
And this is the one that really concerns me.
Na hii ndio inanihusisha zaidi.
Verse 10, 11 and 13 says
11 hadi 13 inasema,
that many false prophets
manabii wengi wa uongo
will rise up and deceive many.
watatokea, watawapotosha watu wengi.
And because, and here is the reason, lawlessness will abound.
Na hii ndio sababu, kwa sababu ya ongezeko la uhalifu.
I was talking with a policeman,
Kuna askari nilikuwa naongea naye,
and he was talking about how people treat him as a policeman.
anaongea kwa vile watu wanamtendea kama askari.
There is a spirit of lawlessness in our culture today.
Kuna roho ya uasi kwa tabia zetu leo,
The way we oppose the police department,
vile ambavyo tunawapinga polisi,
and sometimes with good reasons,
na wakati mwingine ni sababu mzuri,
because what they do
kwa sababu ya tabia zao
is not morally right.
haisio sawa.
But let me tell you,
Niwaambie,
I said this one day.
nisemaga hapa siku moja,
Let police stop working for 5 minutes.
hebu askari wagome tu dakika 5,
They stop working for 5 minutes.
dakika tu 5, hautafika kwa ule mlango.
You will not even reach that gate. So we need to support them.
Tuwaunge mkono.
We need to support them. And because lawlessness will abound,
Na kwa sababu uasi utaongezeka,
the love of many will grow cold.
upendo wa wengi utakuwa baridi.
But he who endures to the end shall be saved.
Atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
And I believe that is not talking about the saving of our souls,
Siamini naongea kuhusu kuokolewa kwa nafsi zetu,
but the preservation of our lives as we trust God.
lakini kuhifadhiwa kwa maisha yetu. Tunapomtumainia Mungu atatutunza.
He will take care of us. And I want to talk about the fact that many will fall away
Nataka niongee kwamba wengi wataacha imani
because of deceivers and false prophets.
kwa sababu ya waongo na manabii wa uongo.
We have false Christ in verse 5
Tuna Kristo wa uongo mstari wa 5 na mstari wa 11.
and in verse 11. The age which we live in will be characterized by false prophets.
Kizazi chetu itakuwa na manabii wa uongo.
They so speak about the coming of the Messiah.
Wanaongea kuhusu kurudi kwa Masia.
I don't know whether it's the rapture or the second coming, I don't know, but that is their main teaching. It's coming soon. The Messiah is coming.
Sijui kama ni kunyakuliwa ama ni kurudi kwa Masia.
So I don't know which one. And they see a lot of signs. When the war is in Israel and Iran, they said, I saw it in 1910. They see a lot of things happening.
Wanaonyesha vitu vingi.
Huh? They try to push their heresy and false doctrine.
Wanajaribu kuendesha na kusukuma mafunzo yao ya uongo.
By the way, if you want to detect a counterfeit note,
Ikiwa ungependa kujua noti bandia,
put it against the real thing.
unailinganisha na ya ukweli, utajua ya uongo.
You will detect the false. You want to know what false doctrine looks like?
Unataka kujua dini ya uongo?
Study right doctrine.
Jifunze Biblia.
Study the word of God.
Jifunze Biblia.
Then when something false comes,
Alafu kitu ya uongo ikija, utaweza kujua ni ya uongo.
you will be able to detect it. In 1 Timothy 4:1,
Timotheo wa kwanza ina mstari wa kwanza,
Paul says to Timothy, now the Spirit expressly says that in latter times some will depart from the faith.
Paulo anamwambia Timotheo, Roho anasema nyakati nyingi wengi wataiacha imani yao, watarudi nyuma,
They will apostatize, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons.
wasikize roho za uongo.
In Jude 3,
Na Juda 3
it says we should contend earnestly for the faith,
inasema tupiganie imani
which was once for all delivered to the saints.
ambayo ilipeanwa kwa watakatifu.
I've been preaching for many years, and I've greater desire than ever before
Nimehubiri miaka mingi na nina shauku nyingi za kuliko zaidi kufunza mambo ya ukweli, kufunza Biblia ya ukweli.
to preach sound doctrine, to preach the truth of God's word. One of the reasons why is because there is so much false doctrine in the world today.
Na sababu ni kwamba kuna mafunzo mengi sana leo.
There are some of washing the feet.
Kuna ingine kuosha miguu
There are some of what. There are so many, so many.
ni mingi.
Listen.
Hebu nisikize.
If a word is only mentioned once in the Bible,
Ikiwa neno imetajwa tu mara moja kwa Biblia,
don't pick that one and start running with it.
usiichukue na uanze kukimbia nayo.
Compare scripture with scripture.
Linganisha maandiko na maandiko.
Huh? I can start selling you soil here.
Unaanza kuuza mchanga hapa.
Huh? Or I can make this bucket a miracle. This carpet a miracle. If you touch it, you leave something and a miracle happens. I can do that. This carpet can turn out to be a miracle. Or I can start selling soil. Chumvi. Kwa sababu Biblia ilikuwa inaongea chumvi. There is the gospel of chumvi.
Kuna injili ya chumvi,
Of the soil.
Ya mchanga.
You know? Compare scripture with scripture. Ukiona vita, if you see wars, yes, those are the birth pains.
Hizo ni uchungu.
But so long as you are here,
Lakini mradi uko duniani,
so long as you're here,
mradi uko duniani,
great tribulation bado.
dhiki bado.
When tribulation will come, Christ will pick us up.
Kristo kwanza atatangulia kunyakua kanisa, dhiki ndio ingie.
We are not to go through great tribulation. Some people will live.
When
God bless you, pitia, mimi sitaki kupitia kwa sababu itakuwa shida mingi. Kama unataka kupitia I will come to that. I will come to that later. They are false Christ,
Kuna Kristo wa uongo, mafunzo ya uongo.
false doctrine. So we need to know the real doctrine, God's doctrine of God's word.
Tunahitaji kulijua neno la Mungu.
What does the Bible teach about God?
Biblia inafunza nini kuhusu Mungu?
About Trinity.
Kuhusu Utauwa Mtakatifu.
About the deity of Christ.
Kuhusu uungu wa Kristo.
Holy Spirit and salvation.
Roho Mtakatifu na wokovu.
The Bible teaches we are saved by grace alone.
Biblia inasema tuje tumeokolewa kwa neema pekee.
Through faith alone.
Kupitia Kristo pekee.
In Christ alone.
Katika Kristo pekee.
Not by works.
Sio kwa kazi.
Lest anyone should boast.
Ili yeyote asijigambe.
We need to understand.
Tunapaswa kuelewa
All the cults will deny salvation by grace alone.
ya kwamba dini za uongo watanyimwa wanapinga wokovu wa neema katika Kristo pekee.
Through faith alone. In Christ alone. They will deny either the deity or the humanity of Christ.
Wanapinga uungu wa Kristo.
Even professing Christians today are denying that he's coming back.
Hata kuna Wakristo wanasema harudi tena.
If the prophet said he would come back the first time,
Ikiwa manabii walisema atarudi, na hakurudi,
and he did, don't you think he will come the second time?
si unajua atakuja na atarudi mara ya pili.
And he will.
Na atarudi.
We can live by that and believe that.
Tunaweza ishi kwa hiyo na tuiamini.
Jesus is predicting his second coming in the Olivet Discourse.
Yesu anatabiri kurudi kwake kwenye mafunzo haya ya Mlima Mzeituni.
In Acts 20, when Paul met with the elders at Ephesus,
Matendo 20, Paulo anapokutana na wazee Efeso,
and they knelt with him on the beach at Melita.
wakapiga magoti pale ufuo wa Melita,
They cried and prayed and wept and hugged another.
wakalia, wakaomba, wakabusiana.
And Paul said that out of their midst,
Na Paulo anasema katikati yao,
out of their churches, who will rise
katika makanisa mwao kutakuwa na mbwa mwitu na hawatawaacha kondoo.
and not spare the sheep. They would seek to lead the people astray, therefore watch and be ready.
Watataka kupotosha watu, mjichunge.
Even Jesus said to be aware of wolves in sheep's clothing.
Yesu alisema mjichunge na kondoo waliovaa na mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo.
They look like sheep.
Ni kama kondoo, wananuka kama kondoo, wanaongea kama kondoo, lakini ni mbwa mwitu.
They smell like sheep. They talk like sheep. But they are wolves. Most times false prophets have the same vocabulary, but from the different dictionary.
Manabii wengi wa uongo wana maneno sawa, lakini dictionary tofauti.
A lot of them are on TV.
Wengi wako kwa televisheni,
A lot of them are writing books, being sold in Christian bookstores.
wengi wanaandika vitabu ambazo zinauzwa kwa bookshop.
Be careful, don't be deceived.
Jichunge usidanganywe.
And the reason this is important
Na sababu ya umuhimu wa hii,
is because it is one of the signs of the times.
maana ni moja ya ishara za nyakati.
It will culminate in the Antichrist.
Mwisho wake utakuwa kurudi kuja kwa mpinga Kristo.
He will oppose Christ and take the place of Christ.
Atapinga Kristo, achukue mahali pa Kristo.
He will be demonically, satanically empowered.
Yeye atakuwa na nguvu za kimapepo.
He will be a dynamic world ruler
Atakuwa kiongozi mashuhuri wa ulimwengu.
who will bring all the world under his influence.
Ataleta ulimwengu wote chini yake, na ulimwengu utakuwa moja.
And the world will become one. There will be a one world government under one man.
Kutakuwa serikali ya utawala mmoja.
He will be a false prophet, a religious leader who will be his side stick.
Atakuwa nabii wa uongo ambaye atakuwa kiongozi wa dini kando yake.
What an amazing thing.
Jambo kushangaza vipi?
Jesus said this one will happen.
Yesu anasema itatukia.
And what we see with this deception of false Christ, false prophets and teachers is a mind conditioning for the end time.
Na kile ambacho tunaona saa hizi wa mafunzo ya uongo, manabii wa uongo, ni mambo ya mafunzo ya wakati wa mwisho.
In 2 Thessalonians
Ukiangalia Wathesalonike wa pili 2:3, Paulo anasema
2:3, Paul says, let no one deceive you by any means.
yeyote asikudanganye,
For that day, the day of the Lord,
maana siku hiyo, siku ya Bwana
will not come unless the falling away comes first,
haitakuja mpaka kurudi nyuma kutangulie,
and the man of sin is revealed,
na mtu wa dhambi afunuliwe, mwana wa upotovu, mpinga Kristo.
the son of perdition, or the Antichrist. And the last thing that Jesus said will characterize our time
Na ya mwisho ambayo Yesu anaongea itakuwa nyakati zetu ni matangazo.
is declaration. There is deception,
Kuna kudanganywa,
there is division,
kuna kugawanyika, kuna hatari, kuna kuharibiwa jina, kuna kuiacha imani
there is disaster, there is defamation, there is departure, and lastly, there is the declaration.
na kuna matangazo.
Verse 14 says,
14 inasema,
and this gospel of the world, of the kingdom,
na hii injili ya ufalme
will be preached in all the world
itahubiriwa ulimwenguni kote
as a witness to all the nations,
kama ushahidi wa mataifa yote, alafu mwisho utafika.
and then the end will come. The disciples asked,
Wanafunzi waliuliza, ishara ya kuja kwako ni ipi na mwisho wa nchi?
what will be the sign of your coming and of the end of the age? It will be the end of the age when we see that the gospel has gone all over the world.
Itakuwa mwisho wa kizazi ambapo tunaona injili imeenda kote
And we see that one right now.
na tunaiona sasa hivi.
There are some groups and some tribes and groups
Kuna vikundi, makabila
working to get the Bible translated in their own language.
ambao wanafanya Biblia tafsiriwe kwa lugha yao kupitia mtandao.
But via the internet, the world has become one.
Ulimwengu Umekuwa moja.
With just a click of a button on your computer, you can hear the gospel preached from anywhere in all the world.
Unaguza tu kompyuta, utasikia injili imehubiriwa ulimwenguni kote
Through all the other preachers on radio and TV
kupitia wahubiri wote kwa redio na televisheni na runinga na vitabu.
and on the internet and the books. The gospel has gone out.
Injili imeenea.
We are living in the end of time.
Hizi ni nyakati za mwisho,
And some people misinterpreted this statement
na watu wengine hawaelewi haya maneno,
and say that Jesus won't come back until everyone hears the gospel.
nasema Yesu atarudi mpaka kila mtu asikie injili.
That is not true.
Hiyo sio ukweli.
Even during the last of tribulation,
Hata wakati wa mwisho wa dhiki,
angels will be preaching the everlasting gospel.
malaika wanakuwa wakihubiri injili.
But right now, we see a world in which the gospel has gone out.
Sasa tunaona ulimwengu ambapo injili inahubiriwa,
It is called the Great Commission.
inaitwa tume kuu.
And you ask Pastor Owenga, how does all this relate to me now?
Unaweza Mchungaji Owenga, hii yote inanisaidia vipi?
And I want to conclude by saying, number one, the world will get darker, not brighter.
Nimalizie kusema kwanza, mambo yatazidi kuwa mabaya, sio mazuri.
There are some segments of Christianity that teach that the world will get better and better as the church has its influence on the world.
Kuna maeneo ya Kikristo wanasema ulimwengu utazidi kuwa bora kulingana na kanisa inapopanuka.
We are the light of the world and the salt of the world.
Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi ya ulimwengu.
But I believe when the rapture takes place,
Naamini kanisa likinyakuliwa,
the light and salt will go.
mwanga na chumvi zitaondoka,
So the world will get dark and corrupt.
ulimwengu utakuwa na giza.
But even now, it is getting very dark and corrupt.
Lakini hata sasa inakuwa giza na imeharibika.
We live in a very dark and wicked world.
Tunaishi ulimwengu mweusi na muovu.
We are called by Christ to shine at last, as lights, in the midst of a crooked and perverse generation.
Kristo ametuita tung'are katikati ya kizazi kilichopotoka.
Number two, you can trust God's word.
Pili, waweza tumainia neno la Mungu.
Jesus said it, so I believe it.
Yesu anasema naamini.
Jesus said, not one stone shall be left up here upon another.
Yesu alisema hakuna jiwe litakaloachwa juu lingine.
And since that happened within just a few years back in 70 AD,
Na tangia ilitokea miaka 70 AD,
then I believe the words of Jesus.
naamini maneno ya Yesu.
Whatever God has said in his word
Yote ye Mungu amesema kwa neno lake itatukia.
will come to pass. Number three, we learn that Jesus will come again.
Tatu, tunajifunza Yesu anarudi.
We are living in that time.
Tunaishi wakati huo, hiyo wakati wa tumaini, tukitarajia kurudi kwake.
We are living for that blessed hope, looking for his glorious conquering. The world gets darker, but our hope shines brighter.
Ulimwengu unazidi kuwa na giza, lakini tumaini letu linang'ara.
And lastly, we have a job to do.
Mwisho, tuna kazi.
Jesus said, go into the whole world and preach the gospel and make disciples of all the nations by baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Yesu alisema, enda ulimwenguni kote, hubiri Injili, tengeneza wanafunzi wa mataifa yote, ukiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
That is your job and my job.
Hiyo ndio kazi yetu.
We have a job to do.
Tuna kazi hizi siku za mwisho.
In these last days, you have a job to do in this life to tell somebody about Christ, to proclaim the gospel of Christ, to tell somebody that Jesus saved.
Una kazi hizi siku za mwisho, kwambia mtu kuhusu Yesu, kuitangaza injili ya Yesu, kwambia mtu Yesu anaokoa.
You have a job to do.
Una kazi,
We have a job to do.
tuna kazi.
Go outside there.
Enda nje,
We are living the very last day.
tunaishi siku za mwisho.
Christ is coming to take us back home.
Kristo anakuja kutupeleka nyumbani.
How? What will you stand before God?
Utakaposimama mbele ya Mungu utasimama vipi?
What will you give? That is our job.
Hiyo ndio kazi yetu.